Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Enyi ndugu zangu Waislamu na wasio Waislamu, leo tumekutana tena katika darasa letu la dua na tiba asili mujarab. Kama ilivyo kawaida yetu, huwa mara kwa mara tunakutana huko kuweza kukumbushana mawili matatu ambayo tumehusiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale mengine mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia tuweze kuyafanya. Na kama ilivyo kawaida yetu katika chaneli yetu ya dua na tiba asili mujarab, huwa tunapeana tiba mbalimbali, lakini pia tunapeana visomo mbalimbali, lakini pia tunapeana faida mbalimbali kutokana na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, majina yaliyoko 99 na faida zake pamoja na umuhimu wake. Na leo nimekuja na darasa moja kubwa muhimu mno kwa wale ambao watanizingatia na kunifuatilia, basi darasa hili linaweza likawa ni lenye faida kubwa sana kwao, kwa sababu maisha ya sasa hivi yamebadilika, utafutaji umekuwa ni mgumu, na hizi ndio zile zama ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametuhusia kwamba kutakuja kufikia wakati riziki kupatikana itakuwa ni ngumu. Sasa ni wapi pa kukimbilia? Si kwa njia ya shetani, bali ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambako ndani yake kuna faida kubwa. Darasa la leo linasema dua ama namna ya kuomba riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ama namna ya kuomba riziki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla sijaelekea katika darasa letu, nataka nikupe faida kidogo, ewe unayonisikiliza ama unayenifuatilia katika chaneli yangu hii ya dua na tiba asili mujarabu. Kabla sijakupatia faida hiyo, nikukumbushe kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, utaibonyeza ili kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia kufuatilia kwako kwa wingi ndio kunaweza kukakufanya wewe ukapata faida kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kukumbushana ndio kawaida yetu. Kitu ambacho nataka nikupe faida ama nikukumbushe ama nikupe ujuzi zaidi katika majina 99 ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila majina yana faida zake na umuhimu wake. Kuna baadhi ya majina mengine ni kwa ajili ya kumuomba riziki Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ukikesha nayo ukaifanya kama nyiradi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia katika sehemu yako ya kazi, basi Allah naye anakupatia riziki kimaajabu. Lakini yako majina mengine ya Allah ambayo kama utakuwa unahitaji heshima, unahitaji hekima, unahitaji kuogopewa, unahitaji kuheshimiwa mitaani, pia yapo majina ya Allah katika miongoni mwa majina 99 ambayo ukidumu nayo katika nyiradi unaweza ukajikuta mpaka we mwenyewe ukajistaajabu kwamba utajikuta watu wanakuheshimu, wanakupenda, lakini pia wanakuweka katika daraja za juu zaidi. Na hayo ndiyo mitihani, naamini ndiyo faida za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yako majina mengine kwa haraka haraka ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ukiyafanya hayo, basi hakuna mja yoyote ama binadamu yoyote ambaye ana uwezo wa kukufanyia wewe baya. Katika miongoni mwa majina 99 yako majina ambayo ukidumu nayo katika nyiradi, basi hakuna mja wala binadamu yoyote yule ambaye atakayeweza kukufanyia ubaya. Na kama tunavyofahamu uchawi upo. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukielekea katika darasa letu la leo la dua ama namna ya kuweza kufungua riziki katika sehemu yako ya biashara ama katika mizunguko yako. Waswahili husema mguu wa kutoka mtume ameuombea, na hizo ndio kauli za Waswahili wetu huku mitaani. Na dua hii unaweza ukaifanya ikiwa unaamka asubuhi unatoka kuelekea katika shughuli zako za kazi, ama unaamka asubuhi ukiwa unaelekea katika ofisi yako ya kazi. Lakini si ufanye dua hii alafu uwe wewe ni mwenye kulala tu ndani, basi pengine unaweza ukaingia katika shirki kwa kudhani kwamba Allah hawezi kukusaidia. Lakini dua hii ukiwa unaifanya alafu ukawa unatoka kwenda kuitafuta riziki, basi Mwenyezi Mungu anakurahisishia ama anakufanyia wepesi katika sehemu yako unaenda kufanya. Mfano, dua hii unaweza kama ni mtu mwenye ofisi ama ni mtu ambaye unatoka katika mihangaiko yako kwenda ofisi, ziko nyingi, huenda ikawa ni duka na maduka yako mbalimbali, lakini huenda ikawa ni sehemu labda unauza mgahawa ama chipsi na vitu vingine kama hivyo. Unapoamka asubuhi, jitahidi kuwahi kuamka kabla ya swala ya asubuhi, nikiwa namaanisha alfajiri. Ukishaamka umeshatia zako udhu.
Kwa mwanaume ni sunna kuvaa nguo nyeupe ikiwa ni kanzu ni sunna. Lakini pia kama huna unaweza ukavaa kanzu ya rangi nyingine, ama unaweza ukavaa nguo nyingine zenye ambazo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kisha hapo unaswali swalatul haja, swala ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kile unachokihitaji, swala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalali lile ambalo kubwa unalolihitaji. Lakini swalatul haja hii ina rakaa mbili, na rakaa ya kwanza utaswali utasoma suratul Fatiha, nikiwa namaanisha ile alhamdulillahi rabbil alamin. Alafu amini katika suratul Fatiha, sura nyingine itakayofuata baada ya kuitikia ile suratul Fatiha walallalil amin, dua nyingine swala nini suratul nyingine inayofuatia utasoma suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas hizi zitakuwa 12, nikiwa namaanisha ile kul huwallahu ahad, utazisoma zikiwa 12. Utafunga swala yako, utasoma suratul Fatiha, utamaliza walallalil amin, utaendelea bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad 12. Alafu kisha hapo utakapomaliza utasujudu kama kawaida na kuendelea. Ukishaamka pia hiyo swalatul yani rakaa ya pili pia utasoma hiyo hiyo suratul Fatiha, alafu kisha hapo utasoma suratul Ikhlas 12 tena, alafu utamaliza. Wakati unatoa shahada pale, unatoa shahada kama kawaida. Ukimaliza pale pale ulipokuwa umekaa hujaamka, unashika tasbihi yako unavuta nyiradi hii, unasema ya Rahim mara 1000, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim mara 1000. Ukishamaliza ya Rahim mara 1000, ukimaliza hapo utamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii nayo pia ni mara 1000. Alafu kisha hapo kishamaliza, inajuzu zaidi ama inapendeza zaidi pale ulipokuwa umekaa, basi ukasujudu, alafu ukamlilia Allah lile hitaji lako. Au umeshindwa kusujudu, basi unaweza ukakaa hapo hapo, alafu kisha ukamlilia Allah lile hitaji lako. Lakini kusujudu ni bora zaidi, ukasujudu alafu ukamlilia Allah lile hitaji lako unalolitaja, Bwana Allah, mimi ninahitaji 1 2 3, na ukafanikiwa. Basi kupitia darasa hili ukifanya hiki basi Allah ataleta shufaa zake katika shughuli zako na utayaona maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana, karibu katika chaneli yetu ya Dua na Tiba Asiri Mujarabu. Kikubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Wabillahi tawfiq.